Mkutano huu ni wa kwako na wananchi wanategemea uongee nao. Niseme tu hitaji lao, wanategemea hawa wananchi wapate shule isajiliwe. Juzi tu nilikuwa maeneo haya, niliwaahidi kwamba tutakuja, tutawaambia hii ni neema, DC utaongea nao, lakini tegemeo lao kubwa leo utamke neno la kusajili shule hii, ili wapunguze habari ya kulipia wanafunzi kwa ajili ya walimu. Walimu hapa wanajitolea. Kwa hiyo wananchi hawa ndio wanapeleka shule kwa walimu na ndio wanapeleka hela kwa walimu. Tukipata kuisajili shule hii tutapata nguvu. Niombe niseme hayo machache kwa sababu wataalamu tunao, wataangalia kama inastahili shule hii kusajiliwa mara moja. DC, niombe sana kwa ajili ya wananchi hawa, kama mwakilishi wa wananchi hawa, ili litendeke kwa wakati. Asante.
Mimi ninaitwa Ananje Isaac, ni mdhibiti ubora wa shule wa wilaya ya Tanganyika. Mdhibiti ubora wa shule ni sawa na mkaguzi wa shule. Kazi yetu ni kufika shuleni, kama shule haijasajiliwa, kuona kama inakidhi vigezo ili iweze kusajiliwa. Mimi kufika hapa Misisi ni mara ya pili. Leo ni mara ya pili. Nilishawahi kufika nikaangalia mazingira kwa ujumla pamoja na majengo yetu, lakini bado kulikuwa na mapungufu ambayo yalionekana tuweze kukamilisha ili shule iweze kusajiliwa. Kwa hiyo hata tulivyofika leo nimeshatembea, nimeshaona mazingira yetu. Kuna mengi ambayo nimeyaona mapungufu ni kama yalivyoonekana kipindi kilichopita. Hakuna kilichoendelezwa, lakini kuna mengine yameendelezwa. Naona kilio kikubwa cha wanamisisi ni shule kusajiliwa. Labda niseme kidogo kwamba shule ili iweze kusajiliwa kuna vigezo. Lazima kuwepo na majengo ambayo watoto wetu watakaa ili waweze kusoma kwa raha bila shida. Na hayo majengo tunasema lazima kuwepo na vyumba 6 vya madarasa. Na hivyo vyumba viwe vimekamilika. Tukigeuka nyuma kule, hebu tugeuke kidogo jamani. Kuna jengo kule, mmeliona lilivyo. Na hata mle ndani ukiangalia pana sakafu chini, kuna madirisha, hakuna upepo, hakuna mvua ikinyesha mtoto atahangaika. Kwa hiyo likiwa vile ni sahihi kabisa. Lakini tukigeuka huku tunaweza kuona kama vile limekamilika. Ila ukienda kule ndani kuna mchanga kama hivi. Kwa hiyo watoto wanakaa pale chini wanasoma. Ukiangalia hili jengo vile vile mnaona lilivyo, halijakuwa kama lile. Kwa hiyo safari iliyopita tulikuja tukayaona haya, tukawafikishia wanamisisi kwa kupitia wale ambao viongozi ambao tulikuwa nao hapa, kwamba wawafikishie taarifa kwamba jamani, kamilisheni haya majengo ili shule yetu iweze kusajiliwa. Zaidi ya vyumba vya madarasa, kitu muhimu zaidi ni vyoo. Hatuwezi kuishi hapa na jamii kama ile hatuna vyoo, tutasababisha mlipuko wa magonjwa. Kwa hiyo vyoo vya wanafunzi, kuna vyoo pale matundu 6 tulikuta pale ndo wanatumia, ni sahihi, lakini kulikuwa hakuna choo cha mwalimu. Na mpaka leo hii nimezunguka huko nilikuta wamechimba tu, mpaka leo sijakuta kama pameendelezwa. Kwa hiyo walimu hawa tukiwauliza leo huwa mnaenda wapi, wangekuwepo hapa wangenijibu. Vyoo vya wanafunzi havijakamilika. Choo ili kiwe choo lazima kiwe na mlango, tukiingia pale tufunge. Kwa hiyo jamani, hiyo ni upande wa majengo. Lakini zaidi ya hapo lazima tuwe na ofisi za walimu angalau 3. Na nje ya majengo tunasema kwamba huduma muhimu kama maji ni muhimu shuleni. Sasa tukiuliza wanamisisi, hili eneo kuna wapi watoto hawa wanapata maji ya kunywa? Ni wapi wanamisisi? Kuna Maeneo kuna eneo wanachota watoto maji safi wanakunywa, wanaenda nyumbani. Hamna maji. Haya, huduma nyingine muhimu ni umeme, na wengine hapa wameshaomba kwamba mheshimiwa, tunaomba umeme. Ni kweli taasisi lazima iwe na umeme.
Kiukweli, kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Tanganyika, kwanza nitumie fursa hii kuwapongeza wananchi wa kitongoji cha Misisi, kijiji cha Kasekese na kata ya Kasekese. Hongereni kwanza kwa kuanzisha shule. Halmashauri ya wilaya Tanganyika kwenye shule ya Misisi ambayo kwa sasa ni shule shikizi, kama alivyotangulia kusema Mheshimiwa Diwani, tulileta fedha shilingi milioni 25 kwa ajili ya kukamilisha boma ambalo liko mbele yetu, ambalo lina madarasa mawili na ofisi na liko kwenye hatua za mwisho na linatumika. Tuna jengo ambalo lina madarasa mawili na ofisi, ili liko nyuma yetu ambayo haijakamilika. Ili wenzetu wa udhibiti ubora waweze kuisajili shule ya Misisi, inahitaji kuwa na madarasa 6 yaliyokamilika. Tuna madarasa mawili tunayoona pale mbele yaliyojengwa kwa shilingi milioni 40, tuna madarasa mawili na ofisi tunayoona mbele yetu, na tuna madarasa mawili ambayo hayajakamilika. Ukamilishaji wa madarasa haya mawili pamoja na kumalizia haya kutapelekea shule yetu ya Misisi kufunguliwa. Lakini nyuma tuna vyoo vya walimu viwili ambavyo havijakamilika, lakini tumepeleka fedha milioni 11 ambayo imejenga vyoo vya wanafunzi, viko pale, yalikuwa ni matundu 10 kwa ajili ya wanafunzi. Kwa sasa kwenye bajeti iliyoanza tarehe 1 mwezi wa 7 tumetenga fedha shilingi milioni 60 kwa ajili ya ukamilishaji wa majengo haya. Kwa kipaumbele cha Misisi ili iweze kufunguliwa au kupata namba na kuanza kutoa huduma ya kuto kuwahamisha wanafunzi wanaofika darasa la 7, ili kituo hichi kiwe kimesajiliwa, kinahitaji ukamilishaji huu. Kwa hiyo mimi nalichukua kwa sababu liko kwenye bajeti na fedha tunazo. Kwenye awamu hii ya kwanza tunapokwenda kutoa fedha, tunapeleka fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa madarasa haya ili usajili wa shule ya msingi Misisi ukamilike. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba kuwasilisha.
Tunapoenda kuanza mwezi wa kwanza mwaka unaokuja, shule hii kwa jina la Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM Taifa, shule yenu itakuwa imesajiliwa. Pigeni vigelegele, piga makelele. Hiyo milioni 25 ambayo tumekubaliana hapa na mkurugenzi inayoletwa mwishoni mwa mwezi huu ikaanze kumalizia mambo madogo madogo yaliyosalia, ili ije kuungana na nguvu ya wananchi ambayo watatoa hizo tofali 5,000 kujenga vyoo vya walimu matundu yaliyosalia. Tumalize, walimu wetu wawe na vyoo vyao, wanafunzi vyoo vyao, na kazi ishi. Sasa sehemu fulani, kumbe ilikuwa ni huku Misisi. Asanteni sana.
Tunashukuru kwa msaada wako, tunakupa zawadi hii.
Kuna wakizaliwa.